Shuhudiwa shangwe, nderemo na vifijo katika shule ya upili ya wasichana ya Mwiruti, walimu, wazazi na wanafunzi wakizunguka kwenye mitaa kaunti ya Bungoma wakisherehekea matokeo bora zaidi kwenye mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne uliotangazwa hivi majuzi na waziri wa elimu humu nchini. Nampisha mwanahabari wetu Peter Mukabi na mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Akiongea baada ya shughuli hiyo iliyochukua kutwa nzima, mwalimu mkuu wa shule hiyo Bi Mildred Onyura ameelezea furaha yake kwa ushindi huo ni ishara ya ushirikiano uliokuwepo baina ya wazazi na usimamizi wa shule hiyo.
Langu ni Mildred Onyura, nikiwa mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wasichana ya Mtakatifu Petero Mwiruti. Wanafunzi wenyewe walikuwa wazuri, walikuwa ni wanafunzi wenye nidhamu ya hali ya juu, walikuwa wanafunzi wa kujituma, walikuwa wanajituma, wakielekezwa na walimu wanafuata. Nakumbuka tulianza mitihani na tukawaambia vile tunafaa kuendesha kazi yetu wakati wa mitihani, na walifanya vile tulivyoagana. Tukaanza mtihani tukamaliza, hakukuwa na shida yoyote, kila kitu kilikuwa kikienda vizuri, na ninawashukuru sana. Nataka kuwashukuru walimu pia. Walimu pia walikuwa walimu wa bidii, walitia juhudi, walijitolea, walikuwa wanaamka usiku kabisa mwendo kabla ya saa 10 wameshaamka, wanaamsha wanafunzi, wanakuja darasani kusoma, wanawapa kazi, wanafanya udurusu pamoja. Tuliweza kupitia past papers nyingi sana. Hizo KCSE the past exams tuliweza kupitia nyingi sana, kitu ambacho kiliwapea motisha na kuwapa confidence.
Kwa upande mwingine, naibu wa shule hiyo Bi Pamela Chetambe amewataka wazazi kuzidi kuwa na moyo wa ushirikiano huku akimpongeza mwalimu mkuu kwa uhusiano bora na wanafunzi wa shule hiyo.
Mimi ni Pamela Chetambe, Deputy Principal wa Mwiruti Girls Secondary School, na mwaka jana 2023 walikuwa na matokeo mazuri kwa sababu ya mambo kadhaa ambayo walikuwa nayo, mojawapo ikiwa discipline. Discipline ya wanafunzi wa Mwiruti ilikuwa ni nzuri kupindukia, na walikuwa wanafuata maagizo kila wakati ambapo wanaelezwa jambo walikuwa wanafuata. Darasa lile ambalo lilitoka mwaka uliopita lilikuwa la kufana. Walikuwa wanafunzi ambao wanafuata maagizo ya walimu wao na pia hata wafanyikazi katika shule hadi jikoni. Hawa wanafunzi walikuwa wenye bidii, na mara nyingi bidii inaambatana na kazi bora, kazi ya juhudi pamoja na nidhamu vinafanya kazi pamoja, na vinapofanya kazi pamoja wanafunzi wanapita mtihani.
Wengine waliozungumza ni pamoja na usimamizi wa elimu katika shule hiyo na baadhi ya wanafunzi wa shule hiyo waliofurahia matokeo hayo.
Wasichana karibu 18 tunawapeleka katika vyuo vikuu na wengine ambao wanafuatilia pale watafanya diploma courses. Na mi nataka kuwashukuru walimu walipojitolea kwa kazi nzuri waliofanya mwaka uliopita kuwa karibu na wanafunzi, na katika hiyo hali wanafunzi nao wakakuwa wasikifu, wakawa karibu na walimu na walimu wakapata kuwaelekeza.
Mimi Diana, mine is just to thank God for the far he has brought us because it is because of his will na uwezo wake ndiposa sisi tumeweza kufika wakati wa sasa. Ni kupitia kwa bidii ambayo tulikuwa nayo na pamoja na walimu wetu kutusaidia usiku na mchana, tukakaa nao wakatusaidia, na hata pia sisi tumeweza kuvuna mema.
Nami naitwa Hisa Miriam. Namshukuru Mungu sana kwa kunisaidia. Actually haikuwa rahisi kupata B- hii yenye nimepata. Hata mwaka ikianza mimi niliomba tu Mungu, hiyo ndio ilikuwa maombi yangu, anipe tu grade yenye anaweza. Kama mimi mwenyewe niliomba kupata B- na yeye ndio nimepata. Nashukuru Mungu sana. 10 kuna wenye tulikuwa tunaamka saa 9 alafu tunalala saa 5:30, alafu pia kuna wenye walikuwa na nini wana extend sana wanalala saa 6, but mimi nilikuwa natoa hadi saa 5:30. Alafu nashukuru Mungu kwa hiyo opportunity ya kunipea. Ningependa kwenda Kenyatta University if God wills.
Wanafunzi 18 wamefuzu kuingia katika chuo kikuu mwaka huu. Peter Mukabi, TVmagharibi.